Hikmatu mashru'iyati zaka, tuangalie kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kutuwekea zakatul fitri, kwenda kutuwekea ibada ya zaka. Alula, hikma ya kwanza, tunammi lmala wa taziduhu baraka. Hikma ya kutoa sadaka, hikma ya kutoa zakatul fitri, hikma ya kutoa zaka, tunaambiwa hikma yake ya kwanza, tunammi lmala, inaiongeza ile mali, inakuza ile mali, wataziduhu barakatan, na inaongeza baraka ndani ya mali yako. Leo kinyume cha mwanadamu, anahisi anapokwenda kuitoa zaka moja kwa moja mali yake inafanya nini? Inapungua. Hizo ndiyo fikra finyo za mwanadamu, ndiyo fikra za chini kwa mwanadamu, ya kwamba zaka anapoitoa iwe ni zakatul mal, iwe ni zakatul fitr, yeye kwa mtazamo wake anaona anapotoa huwa ile mali yake inakwenda kupungua. Lakini hikma ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapoitoa zaka ukamsaidia ndugu yako, ukamsaidia Muislamu mwenzako, ukaitekeleza haki yako, basi moja kwa moja ndiyo chanzo na sababu kuikuza mali yako na mali yako kuitia baraka ndani yake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma naqasat sadaqatun min malin, haiwezi kupunguza sadaka unayoitoa kutokamana na mali yako chochote. Ile zaka ambayo unayoitoa haipunguzi chochote katika mali yako ambayo umeitoa zaka kama ile. Wama zada Allahu abadan bi'afwin, na haongezi na hazidishi Mwenyezi Mungu kwa mja wake, kwa kiumbe chake kilichokosewa kikamsamehe aliyemkosea, illa izza, isipokuwa Mwenyezi Mungu anazidisha utukufu na nguvu kwa mja wake huyo. Leo wangapi tumekosana? Ni wengi tu, lakini ukaamua kurudi chini, ukaona huyu ndugu yangu ndiye amenikosea, lakini nahitaji amani mimi na yeye katika ulimwengu huu. Ukaamua kujishusha, ukaamua kujifanya wewe ni mdogo, ukaenda kwa lengo la kusameheana na ndugu yako kama yule. Allah mtu huyo anamzidishia utukufu. Wama tawadaa ahadun lillah, na wala hakuna ambaye atanyenyekea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa rafa'ahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamuinua daraja mtu huyo. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2588. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5809. Waqala sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, ma min yaumin, hakuna siku, yusbihu alibadu fihi, watapambaukiwa wanadamu ndani yake, wataingiliwa na asubuhi wanadamu ndani yake, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanateremka kwenye dunia hii. Hakuna siku ambayo tutaingiliwa na asubuhi ndani yake isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanateremka kila siku. Fayaqulu ahaduhuma, anasema mmoja kutokamana na malaika wawili hao, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'ti munfiqan khalafa, mpe yule mwenye kutoa badala, mpe mwenye kutoa nyongeza ya mali yake ambayo ameitoa. Tunaangalia ziada, tunaangalia annama. Pindi unapoitoa zaka yako, Haipunguzi kutokamana na mali yako chochote, bali inazidisha kwenye mali yako, bali inaongeza baraka ndani ya mali yako. Na hii ni dua ya malaika ambao kila siku wanapoteremka katika siku ambayo umejaliwa na Allah ndani yake, malaika mmoja huwa anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe yule ambaye mwenye kutoa badala, mpe nyongeza, mali yake iweze kuzidi. Wayaqulu la akharu, na anasema malaika mwingine Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kufanya ubakhili, mpe yule mwenye kufanya choyo, mpe yule mwenye kuizuia mali yake ikawa atoi zaka, talafa, uharibifu na kufilisika kwenye mali yake. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1010. Imamu Bukhari kaipokea vile vile kwa nambari 1442. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utakwenda kuipata kwa nambari 5797. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man tasaddaqa bi'adli tamratin, yoyote mwenye kutoa sadaqa, yoyote mwenye kutoa kumsaidia mtu, alichokitoa ukubwa wake ni mfano wa tende moja, min kasbin tayyibin, kutokamana na chumo ambalo ni la halali, kutokamana na riziki ambayo ni ya halali. Wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na wala hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa kile kilichokuwa kizuri, kile kilichokuwa halali. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yataqabbaluha biyaminihi, anaikubali hiyo sadaka yake kwa mkono wake wa kulia Allah jalla fi ula. Thumma yurabbiha li sahibihi, kisha Allah jalla fi ula anailea ile sadaka, anaikuza ile sadaka kwa yule ambaye kwamba aliyetoa sadaka ile. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama anavyomfuga mmoja wenu yule mtoto wa farasi mpaka awe mkubwa. Hata takuna mithla aljabali, anamfuga mtoto yule wa farasi, anamlea mtoto yule wa farasi mpaka anakuwa kama mfano wa mlima au jabali. Unaona hikma ya kutoa sadaka, unaona hikma ya kutoa zaka. Lakini leo watu wanakwenda kuzuia mali zao kwa kasumba, wanapotoa mali zao eti watafilisika, eti wanapunguza kwenye akaunti zao pesa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha kwa kiasi gani Allah jalla fi ula, kwa yule ambaye atatoa sadaka ukubwa wake ni mfano wa tende. Allah jalla fi ula anakwenda kuikuza ile sadaka yake kama mfano wa mmoja wenu anapomlea na kumfuga mtoto wa farasi akawa kama mfano wa mlima au jabali. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1014. Imamu Bukhari kaipokea kwake kwa nambari 1410. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6152. Hii ni hikma ya kwanza katika kutoa zaka. Wewe ambaye unatakiwa utoe zakatul fitri, unapoitoa zakatul fitri haipunguzi chochote kwenye mali yako, bali mali ile inaongezeka, bali mali ile inapata baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athania, tunaangalia hikma ya pili ya kutoa zakatul fitri. Watakuna siyajan mani'an waqiyan lilmali almuzakka min aljawaihi almuhlika. Wakati unaitoa ile zaka, ile zaka ambayo uliyoitoa ndugu yangu, inakuwa ni kinga, inakuwa ni kihifadhi, inakuwa ni kama ulinzi wa ile mali yako uliyoitoa kutokamana na kila jambo ambalo linataka kuiharibu mali yako na kufilisika. Ikiwa unaitoa ile zaka, hikma ya pili, ile zaka ulioitoa inahifadhi mali yako, inalinda mali yako, inakuwa ni kinga ya mali yako kutokamana na kila jambo ambalo wanadamu wanalokuendea mbio wewe kutaka kukufilisi, kukufanya wewe uwe fukara au masikini. Huo ni ulinzi kwa kupitia zaka utakayoitoa. Athalitha, hikma ya tatu, walitakuna tuhratan lisaimi, unapotoa zakatul fitri inakuwa ni kisafisho cha saumu yako uliyofunga. Mimma asa an yakuna waka fihi min allaghwi warrafathi, huenda ikawa kwenye ibada yako ya kufunga ulifanya mambo ya kipuuzi, ulifanya mambo ya kijinga, ikawa imepunguza thawabu za malipo yako ya saumu. Unapotoa zakatul fitri, zakatul fitri inakwenda kuidefend saumu yako, inakwenda kuilinda saumu yako, inabaki kwenye ubora wake saumu kama ile. Arabia, hikma ya nne, walitakuna aunan lilfuqara. Unapotoa zakatul fitri inakuwa ni msaada kwa wale ambao ni mafukara, ni msaada kwa wale ambao ni masikini. Leo tuna mayatima wangapi? Leo tuna wajane wangapi? Leo tuna watu wasiojiweza wangapi? Wakati unaitoa ile zaka inakwenda kuwasaidia watu wa aina hiyo. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ahabbul a'mali ila Allah, matendo yanayopendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, amali ambazo zapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, sururun, ni furaha, tudkhiluhu ala muslimin, ambayo utaiingiza kwa Muislamu mwenzako. Hii ni amali ambayo Allah anaipenda. Unapomuona ndugu yako yupo na huzuni, unapomuona ndugu yako ana mateso, ukaweza kumtia furaha katika moyo wake, hii ni amali ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Au takshifu anhu kurabatan, au ukaamua kuondoa kwa ndugu yako matatizo na shida mbalimbali. Au tatrudu anhu ju'an, au ukaamua kuikimbiza kwake yeye njaa, ukaona hana chakula, ukaamua kumsaidia pesa, ukaamua kwenda kumnunulia chakula, ukamletea, ukamsaidia ndugu yako katika iman. Hii ni amali ambayo Allah anaipenda zaidi katika ulimwengu huu. Au taqdi anhu dainan, au ukaamua kumlipia deni. Maana watu wanaishi kwa madeni. Sidhani katika ulimwengu huu kama hakuna mwanadamu ambaye hadaiwi. Ikiwa serikali yenyewe yadaiwa na ndiyo inayotengeneza pesa, mimi na wewe kwa nini tusidaiwe? Ukaona ndugu yako anahangaika, anateseka, umemzoea kila siku anapita na njia hii, lakini leo wamuona anazunguka na njia ya mbali. Huyu mtu ana matatizo gani? Unatakiwa ujaribu kumuuliza ndugu yako katika iman, malak, una nini? Mbona wakimbia wapita na njia hii wakati hii ndiyo njia rahisi ya kuingia kwako nyumbani? Akakwambia, ndugu yangu, duka lile mimi nadaiwa, deni limefika 10,000. Naona hata haya kupita kwenye barabara ile, huenda nikaitwa nikaulizwa, shekhe, zile pesa vipi?
Ndiyo maana ndugu yangu nakimbia, ndiyo maana natafuta njia tofauti. Baada ya kulijua hilo, Allah amekupa nafasi na uwezo, mwambie la tahzan, usihuzunike, pesa hizi hapa, nenda kalipe. Lakini leo maal asafi shadid, watu ndio wanatiana njaa, watu ndio wanakasirishana, watu ndio wanapeana shida, watu wanapeana matatizo. Tunaona ndugu yako ukimsababishia matatizo kwamba ndiyo faraja na furaha kwako, atakula jeuri yake, si unamuona sasa, na bado atakonda abaki kama mfano wa kijiti. Wewe wallahi huna Uislamu wowote. Huo sio Uislamu aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini nasema hivyo? Mtume anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatokuwa na huruma kwa mwenzake, Allah pia hawezi kumuonea huruma. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri, hikima ya zakatul fitri ni kumsaidia yule ambaye ana njaa, ili siku ya Idi afanye nini? Aweze kula, asherekee na familia yake na jamaa zake. Hadithi hii wapenzi katika imani imepokelewa na At-Tabarani katika kitabu chake nambari 12 ukurasa 453. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 955. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, zakatul fitri, zaka ya fitri, tuhratan lisaimi, ni kusafisha saumu ya aliyefunga, minal lahwi warrafathi, kutokamana na mambo ya kipuuzi na kutokamana na mambo ya kijinga ambayo aliyoyafanya wakati amefunga. Wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula kwa ajili ya wale maskini. Man addaha qabla as-salah, yule ambaye ataitoa zakatul fitri kabla ya watu hawajaswali Idi, fahiya zakatu maqbulatun, hiyo ndiyo zaka yenye kukubalika. Wa man addaha ba'da as-salah, na yule ambaye ataitoa baada ya watu kuswali Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka nyingine.